Nataka nitoe maelekezo maalum kwa wasimamizi wa vituo vya afya, zahanati na hospitali zetu kote nchini kuyasimamia madirisha ya wazee kwa weledi. Mjue wazee hawa walifanya mambo makubwa, tukakuta Tanzania ina hali hii. Walilinda amani, tukazaliwa kwenye taifa lenye amani. Walitengeneza mshikamano, tukakuta taifa lenye mshikamano. Lakini muhimu zaidi, wametupa nafasi katika umri wetu kuwa viongozi wa nchi yetu. Tusiwavunje moyo watakapokuja kwetu kupata huduma. Mfahamu vile vile kwamba baada ya muda ninyi mliopo kwenye kutoa huduma na ninyi mtazeeka siku moja. Hayo mnayowatendea na ninyi mtatendewa baadaye. Watendeeni wema walio wazee, wapeni huduma kwa upendo. Wakija wamechoka, watieni moyo. Wakati watakapokuja wana maradhi, shughulikieni maradhi yao yawatoke. Muone fahari ya kuona wazee wetu wakiwa na afya njema.
Zoezi hili ni endelevu, tulianza miaka 5 iliyopita, tunaendelea na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe twende kuwafikia watu wengi zaidi. Na kama mlivyosikia hapa, nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji kwa ahadi ambayo ameitoa ya milioni 10. Wananchi wa Mbeya mjini leo hii mnapewa bima watu 6,000. Hiyo fedha anayoileta Mheshimiwa Waziri wa Maji, kitakachotokea ni kwamba hatutafanya tukio kama hili, lakini kwa sababu hawa vijana wanaopita kwenye mitaa yetu 181 huwa wanawakuta wahitaji wengi zaidi kuliko tunaoweza kuwahudumia. Watakachokifanya, watarejea tena huko na wananchi wataendelea kupewa hizi bima mpaka tutakapokamilisha zoezi hili la fedha ambazo zimeahidiwa hapa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa mchango wako huo mkubwa, na wanambeya watafaidika. Asante sana.
Matibabu kwa wazee, ni watoe mashaka. Halmashauri zote ndani ya mkoa wa Mbeya sasa hivi zina vyumba maalum kwa ajili ya matibabu ya wazee wetu.
Mimi nikiwa mlemavu ni mnufaika kwa bima ya afya kwa Tulia kutuwezesha. Mimi nashukuru sana ndugu waandishi wa habari, nashukuru mno kwa huyu mama anavyotupenda Mbeya, ambapo anatujali watu wa rika zote, watu wa rika zote, hususa kwa sisi watu ambao tusiwejiweza vizuri. Mimi nashukuru kwa Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu, na awamu nyingine aendelee hivyo hivyo.
Changamoto zilikuwa ni nyingi, maana ukienda pale unauliza una bima, unakuwa una. Kwa hiyo unapata mitihani mingi. Kwa mfano kama ulikuwa una chochote, inabidi uanze kutoa ile hela, hata kama ulikuwa unajinyima, inabidi uitoe ili utibiwe tu, mradi uwe na afya nzuri. Kwa hiyo tunawashukuru Mheshimiwa Spika, tunamshukuru.
Nashukuru sana bima tuliyopata, mama anatutendea wema, tunamshukuru sana na nyie wote tunashukuru Mungu, Mungu awabariki.
Tuendelee kupata burudani, tuendelee kupata burudani wakati Mheshimiwa Spika amesindikiza msafara wa Naibu Waziri Mkuu, na muda sio mrefu.